Msimu ulikuwa ni mrefu na mgumu.
Ndio,
Nahitaji kwenda kupumzika sasa. Nina furaha tumeshinda mataji makubwa la ligi kuu na kombe la shirikisho. Naamini hata wazazi wangu mawinguni watakuwa wamefurahi kwa nilichokifanya.
ndio.
Nataka kwenda kupumzika sasa, nimemisi familia yangu. Ni nani huyo?
Miguel Gamondi.
Bwana Mwamba Miguel Gamondi. Tunamzungumza Gamondi hapa ambaye amewapa mafanikio haya, amewapa taji la kombe
Ndio, tunazungumza Gamondi. Ndio.
La ligi kuu, amewapa kombe la shirikisho, amewapa na robo fainali ya CAF.
la ligi kuu, la shirikisho na robo fainali ya CAF. Na Gamondi huyu alikuwa amesaini mkataba wa mwaka gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu.
Ndio.
Yaani unajua Yanga wakati anaondoka Nabi, na hili utakuja timu kusema baadaye, unajua Nabi aliwateka.
Sana.
Yaani Nabi anaondoka, wana Yanga wanalia, wanasema jamani, huyu mtu wa mafanikio itakuwaje?
Itakuwaje?
Yaani watu wanachuruzika machozi, lakini Gamondi akaingia akaja kuwafuta machozi. Sasa Gamondi mkataba wake wa mwaka mmoja umekwisha, anabaki anaondoka.
Tumsikilize Arafat Haji, makamu wa rais ndani ya Young Africans.
Mkataba wake ulikuwa msimu mmoja, lakini ataendelea kubakia na sisi.
Ndio. Kwa hiyo taratibu za kukamilisha mkataba mpya zinaendelea
Tumeshaanza siku nyingi, tulikuwa tunasubiri kwanza kumaliza msimu ili tuweze kuwa na utulivu wa kumalizia palipobakia.
na mmefurahishwa na kazi yake,
Kwa kweli sisi wananchi sote tumeridhika na alichotufanyia Miguel Angel Gamondi.
amefikia lengo la klabu,
Amekidhi haja ya wananchi na klabu yetu,
amewapa mataji mlioyataka.
na soka nzuri kabisa. Ameweka rekodi ya alama 80, ana rekodi ya magoli mengi kabisa kwa msimu mmoja wa ligi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekidhi.
Kwa hiyo unawaambia wananchi wasiwe na wasiwasi, Gamondi atasalia mitaa Jangwani na Twiga.
Rais wetu alisema kwamba hili kombe tutalichukua miaka mingine 5 ijayo. Vile vile tutakuwa na Gamondi kwa muda mrefu. Miaka mingine 5 ijayo wananchi wataendelea kula bata Tanzania katika soka.
Kwa hiyo wapinzani wenu wajue hawana chao,
Sisi tumejipanga kuwa ndio machampioni wa kihistoria Tanzania.
wamejipanga kuwa machampioni wa kihistoria wa Tanzania. Wapinzani wao wanawaambia bwana, watasubiri sana. Kauli hii ya makamu wa rais, na akimnukuu rais wake anasema watachukua makombe mara
5 mbeleni.
mbeleni, yani achilia hii mara tatu mbele tena.
Acha hizi tatu zilizopita,
Kwa misimu mitano ijayo yote Yanga
5.
Kwa hiyo hao wengine waliopo wanafanya hivi, wanasubiri, wanawatazama tu inakuwa
wanaitaka. Ndo wajipange na wenyewe.
Unajua hiyo kauli unaweza ukaichukulia kawaida sana, lakini ni kauli ambayo ina ujumbe mzito sana. Hawezi kuzungumza tu hivi. Hao ni watu wazima hao.
Huyu makamu wa rais wewe, makamu wa rais wa klabu azungumzi kisiasa, apige siasa huyu bwana.
Huyu hajazungumza, hawazungumzi kisiasa hao. Wamejipanga kweli kweli.
Arafat Haji mimi sijawahi kumsikia hata siku moja anapiga maneno ya siasa.
Kweli eh?
Anakwambia hapo kwamba anamnukuu, na yeye sio kwamba anatoa yeye tu, anamnukuu rais wake wa klabu.
Anamnukuu.
Kocha analeta, lakini aina ya watu ambao wanakusanya Yanga ni watu sahihi sana. Kwa hiyo hata mwalimu anayekuja inakuwa hana kazi kubwa sana kutumia vile vipaji alivyonavyo na ujuzi wake kuweka katika wale wachezaji na kwenda mbele. Na ndio maana watu wengi waliongea baada ya Nabi kuondoka kwamba Yanga ita drop, haitopata ubingwa, haitopata nini, lakini ilichokifanya msimu uliopita imekifanya vile vile. Na huwezi kufanya vitu hivi kama hauna wachezaji sahihi, haufanyi usajili sahihi, hauwekezi na kuweka yes, kuwekeza katika mazingira sahihi kwenye kila kitu.
Sahihi.
Angalia technical bench ilivyo, angalia watendaji wengine wanavyofanya. Kwa hiyo ile link coordination kuanzia kwa benchi la ufundi mpaka nje vinaenda at par, yani vinaenda pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu yeyote kuja kuingia na kufanya kile anachokifanya. Hii ni kama Madrid na Perez, kaweka mfumo sahihi ambao akiwepo Ancelotti anaweza akachukua UEFA, Zidane anaweza akachukua UEFA, si nani anaweza akachukua UEFA. Ni rahisi kwa sababu tayari wana mfumo sahihi ambao unawaongoza.
Na Binde.
Lakini ukiwa haueleweki, leo unataka hiki, kesho kitaki, kesho kutwa unaenda kule, mwisho wa siku unajivuruga, na kila msimu utakuwa unaanza msimu na hamna project ambayo itakamilika.
Ndio. Binde umezungumza kitu kimoja kikubwa sana, na kitu hicho ni watu sahihi wanaoiongoza Young Africans. Wamefanya scouting sahihi.
Kumpata mbadala wa Nabi ambaye ni Gamondi. Hii vitu havitokei tu, lazima kuwe na mipango na mwisho lazima kuwe na mipango thabiti. Hivi vitu havitokei tu. Ndio maana wakati mwingine nikiwa na uzungumzia uongozi wa Young Africans, watu wanasema unawasifia sana. Mimi huwa sipendi kusifia sifia tu, lakini lazima uangalie mwenendo wa hii club tokea wakati Ungonga Mwana Bakuli na baada ya kuingia, unaona je, hii club inarudi nyuma ama inakwenda mbele?
Ndio. Au inaenda mbele
Grafu yao inapanda au grafu yao imesimama tu?
au imesima.
Msimu uliopita kwenye ligi kuu wameshinda michezo 25, alama 77. Msimu huu michezo 26 wameshinda alama 80.
Sasa watupie wachambuzi.
Maulid, kwanza credit kubwa sana kwa Gamondi.
Yes.
Credit.
Kubwa mno. Unajua watu wanaweza wakakiangalia kikosi cha Young Africans kina vipaji vya hali ya juu, wana experience players, wana wachezaji wengi waliopo fit. Watu wakabeza kiasi fulani majukumu ya benchi la ufundi, wakawa nadhani kwamba labda ule ubora wa wachezaji peke yake unatosha kumfanya kocha yoyote akawa mzuri, lakini sio rahisi kiasi hicho. Kwanza unahitaji kocha ambaye mwenye experience ya kutosha kuweza kuhandle pressure ya club yenyewe. Ni club ambayo yenye fan base kubwa sana. Unahitaji coach mwenye uwezo mkubwa sana kuweza kufanya kazi na wachezaji ambao wenye ubora wa hali ya juu. Sio kila kocha anaweza kufanya kazi na wachezaji ambao wenye profile kubwa. Then kwenye timu kubwa kama Young Africans, kocha muda wote unatakiwa uwe unatafuta solution za kiufundi, na moja ya maeneo ambayo Gamondi amewin sana season hii ni kutafuta solution sahihi za kiufundi. Mfano, wakati season inaanza kwenye kikosi cha Young Africans kulikuwa kunaonekana hakuna natural wingers ambao wenye ubora wa kumfanya mwalimu akacheza na mawinga. Timu ilikuwa inaonekana ina namba 10 watatu ambao ni wazuri sana. Kirahisi sana mwalimu angeweza kutumia hiyo kama unasema utetezi wake wa kwa nini timu haichezi vizuri. Angesema kwamba hii timu ina namba 10 watatu, timu haijasajili winga yoyote ambaye ni mzuri kwa ajili ya Young Africans. Walifanya usajili labda wa Skudu aje acheze kama winga, walikuwa wanaamini pia labda mtu kama Max anaweza kucheza kama winga, lakini Max kumbe sio winga, ni mchezaji ambaye anacheza namba 10. Wamsajili Pacome naye anacheza kwenye eneo la namba 10, lakini Gamondi akatafuta solution ya kiufundi kwamba hii timu haina mawinga wazuri, basi sisi tutacheza na namba 10 watatu, then nyuma yao kutakuwa kuna namba 6 wawili, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Tutawatumia mafullback wetu watakuwa wana act kama mawinga. Kwa hiyo Yanga akiwa anaenda kushambulia, wale mafullback ndio ambao wana act kama mawinga, wanawapa mabano ya uwanja, then namba 10 watatu wana operate pale katikati. Na kuipata hiyo setup haikuwa rahisi, na ndio maana mechi za kwanza za Yanga, kama watu wana kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni either aanze Max na Pacome ama Max na Azizi ama Azizi na Pacome. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaanzia bench, walikuwa hawaanzi wote watatu, lakini kadri ambavyo muda ulikuwa unaenda, Gamondi alikuwa anatafuta hiyo solution ya kiufundi, namna gani ambavyo anaweza akafanya wachezaji wake bora wote wakacheza kwenye kile kikosi, lakini waka operate kwenye maeneo yao bora sana kulingana na sifa zao. Kwa hiyo sio kitu rahisi na sio kila kocha ambaye anaweza akatafuta solutions za kiufundi kama hizo. Then kuna muda Pacome akaumia, Gamondi tena akatafuta tena solution ya kiufundi ambayo iliwafanya tena Young Africans kuendelea kupata ushindi vile vile. Tukaona kwamba sasa anatumia mawinga ambao ni kwa ajili ana ulazima kutumia mawinga tena ambao sio bora. Mfano mechi nyingi sana amemtumia Mzize kama winga na Musonda, na ukiwaangalia Mzize sio winga, yule ni mshambuliaji wa kati, lakini Gamondi aliweza kutafuta hiyo solution. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa sana ambayo ameifanya Gamondi season hii, na inawezekana watu wakawa wanaifumbia macho, ni kutafuta solution za kiufundi kadri ambavyo ilikuwa inawezekana bila kuathiri performance ya timu, licha ya kwamba timu mwanzoni mwa season ilikuwa inaonekana kuna maeneo haijitoshelezi, lakini kwa ubora wa Gamondi akaweza kumask hiyo.
Ndio.
Timu ilikuwa inaonekana haina mawinga wazuri, na baadhi ya mawinga alisajiliwa kwenye dirisha kubwa, walihitajika kuperform season hii vizuri sana, lakini imeshindikana, mfano Skudu. Kwa hiyo licha ya kwamba Yanga ana uongozi mzuri, wana kikosi kizuri, lakini bado huwezi kudiscredit kazi ambayo ameifanya Gamondi.
Nasri, nilikuwa nazungumza na makocha mbalimbali katika ardhi ya Tanzania. Kama utakubaliana nao kwa kauli hii, kwa wanabainisha kwamba Pamoja na ubora wa Gamondi aliouonesha ndani ya Young Africans kiufundi nini na nini, lakini baadhi yao wanaamini msingi wa Young Africans ulijengwa na Profesa Nabi.
Unajua kuna
Msingi wa timu, namna inavyo flow, ile picha nzima, ujio wa Gamondi, yeye amekuja kuiongezea kasi tu na kuingiza mifumo yake, kwamba tayari msingi ulishakuwepo.
Labda swali liwe hivi, pengine falsafa umezionaje zilibadilika?
Ndio.
Yanga ilitoka katika falsafa yake ile ya Nabi ikaja ya Gamondi.
tofauti.
Yanga ya Nabi ilikuwaje? Ya Gamondi imekuwaje? Imekuwa na kasi zaidi, imekuwa ina process zaidi, au ina yani sijui yani, na timu yupo hapa
Hatimu hajamaliza hiyo.
Unajua kuhusu ishu ya kitu ambacho mimi ningekuwa sehemu ya uongozi wa Yanga ningependa kuendelea kubaki na Gamondi. Nafikiri Gamondi ameleta mpira ambao unafurahisha zaidi kwenye kuutazama kuliko pengine mpira ambao alikuwa anauleta Nabi. Yaani kuna namna ambavyo timu ilikuwa inaonekana kuwa inacheza mpira ambao ni exciting zaidi kutazama, na si ajabu kwamba magoli yalikuwa yanamiminika kwa kiasi kikubwa sana kwenye michezo mingi, hasa kwenye robo ya kwanza ya msimu ya ligi. Watu walikuwa wanapokea vichapo vizito vizito, na ni kwa sababu pia ulikuwa unaona namna ambavyo setup ya timu ilikuwa imetengenezwa, kile ambacho amekileta kama sehemu ya tofauti ukilinganisha na mtangulizi ambaye alimkuta kwa maana ya Nabi, kwa sababu nilikuwa nabainisha kwamba ile flair, yani kulikuwa kuna cheche kwenye namna ambavyo Yanga walikuwa wanaonekana kucheza, kasi yao kwenye kupishana kwenye eneo la mbele ilikuwa inaonekana kuwa ni kubwa.
Ndio we bwana we.
Si ajabu kwamba wapinzani walikuwa wanaonekana wanapata wakati mgumu sana kuwa contain, hasa wakiwa pale kwenye uwanja wa Chamazi, na ndio maana kuna watu wamebugizwa 5-5 kwa kiasi kikubwa, si kama walipenda, lakini ni kutokana na kile ambacho akili ya mwalimu ilikuwa inatamani kukiona kinatokea na wachezaji wakaweza kukitekeleza. Kwa hiyo kwa msingi huo tu ningependa kuona pengine anabaki na pengine akipatiwa watu wenye uwezo zaidi kwenye eneo la mbele, mimi nafikiri kuna hatua nyingine kubwa Gamondi anaweza akawapeleka Yanga, kwa sababu nikija kwenye sababu ya pili, unajua Yanga pia wamecheza msimu mzima bila kuwa na namba 9, niseme wa maana, nitumie hivyo yani. Prolific namba 9 ambaye unasema tukitaka goli tunakwenda pale. Mzize hajaweza kulibeba hilo jukumu. Gwede naye anaonekana hajakuwa ni yule mtu wa kusema bwana tunataka goli, wewe unatuhakikishia hichi kitu, lakini mwisho wa siku ameweza kupata kilicho bora kutoka kwa mtu kama Azizi ambaye ni namba 10. Kwa hiyo tengeneza picha kama pengine Yanga ungekuwa na kariba ya mshambuliaji kama Mayele kwenye hichi kikosi ambacho kimecheza msimu huu ambacho tayari kimevunja rekodi ya ufungaji wa magoli kwenye ligi. Hebu tengeneza taswira hapo Maulid, hali ingekuwa namna gani pengine? Kwa hiyo
Na mimi
Mimi ninachoamini mimi Yanga yenye makali hii ambayo tunaisifia hivi sasa, msingi wake ni Profesa Nabi.
Wewe ndio unachokiamini.
Msingi wake ni Profesa Nabi. Nabi msimu wake wa kwanza ndo alipatia Young Africans ubingwa wa ligi kuu, si ndio?
Baada ya ule nusu msimu,
Baada ya ule
baada ya nusu
msimu wa
nusu msimu
msimu
kwanza full ule.
ule full.
Ndio.
Msimu wa pili akaipatia Yanga mataji pia.
Ndio.
Na Yanga tunafahamu, ukizungumza na wachezaji wa zamani, aina ya uchezaji ilikuwa ni mawinga kukimbia sana, lakini Nabi alikuja kuibadilisha Yanga. Ile pira biriani ambayo ilikuwa upande wa pili, tulikuwa tunaliona Yanga timu inavyopossess, inavyomiliki mpira kuanzia nyuma mpaka katikati. Kwa hiyo mwendelezo umekuja kuendelezwa na Gamondi. Gamondi amefanya kazi kubwa, kwa sababu wakati mwingine kama mtangulizi wako amefanya vizuri, na wewe pia una jukumu kubwa sana.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine tunasema wakati na Gamondi anatambulishwa, kwa tunazungumza kwamba je, Gamondi ataweza kuvaa viatu vya Nabi?
Vya Nabi.
Na unajua Maulid, kwangu mimi naamini kwenye hii Yanga ya hivi sasa bado kiasi fulani Nabi ana mchango wake kwa jinsi ambavyo amedeal na baadhi ya wachezaji ambao aliwakuta na yeye akahakikisha wachezaji wanaingia kwenye kikosi vizuri sana.
Okay.
Mfano yeye ndo ambaye alimwamini Ibrahim Bacca na mpaka saizi yule mchezaji anaendelea kuwa na msaada na Young Africans.
Ndio.
Yeye ndo ambaye kwa mara ya kwanza alifanya kazi na Khalid Aucho na akamfanya Aucho aonekane mzuri sana ndani ya Young Africans. Lakini upo tofauti baina ya hawa makocha wawili. Hata ukiangalia setup za timu ni mbili tofauti. Nabi alikuwa anatumia mawinga na tena ni wale natural wingers kabisa, wale wa pembeni kabisa, Moloko pamoja na Kisinda pembezoni kabisa mwa uwanja. Lakini Nabi nani Gamondi yeye hatumii mawinga, anatumia namba 10 watatu.
Ndio.
Nabi yeye alikuwa anatumia viungo wawili wa chini, alikuwa anamtumia Bangala na Khalid, na walikuwa hawaendi sana kuchangia upatikanaji wa magoli. Lakini Gamondi anatumia namba 6 wawili, Lakini muda mwingi Mudathir anatoka kwenye lile eneo anaenda mbele kushambulia na anafunga magoli. Kwa hiyo timu ya Gamondi inabakisha namba 6 mmoja. Na utofauti mwingine mkubwa sana ambao labda watu wanaweza wakamdiscredit Nabi. Nabi alikuwa hana luxury ya wachezaji kama aliyokuwepo nayo Gamondi. Watu wanaweza kusema yes, Gamondi kwamba timu yake imetawanya magoli, lakini angalia kile kikosi cha Nabi alikuwa anaweza vipi kutawanya magoli wakati hali ya kuwa kule mbele kulikuwa kuna Kisinda na Moloko.
Hilo neno kubwa sana hilo.
Kisinda na Moloko mchango wao, ended product yao ni ya namna gani? Ni wachezaji wawili ambao ended product yao ni mbovu kweli kweli. Lakini Gamondi ana kina Max, ana Pacome na ana Aziz ambao wanaweza, yes, wana uwezo wa kuchangia magoli.
Kwa maana ya vitendea kazi ya.
Kuna kipindi Gamondi nani Nabi alilazimika kumtumia Mudathir Yahya kama mchezaji wa eneo la namba 10. Creativity yake ni ya hali ya chini sana, ni duni sana. Kwa hiyo Nabi alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuifanya ile timu ipate kile ambacho ilikipata. Imagine kuna kipindi Nabi mafulbeki wake walikuwa ni Kibwana na Dickson Job. Wote wawili wale ni
Walinzi zaidi.
walinzi zaidi, hawezi ile kuchangia upatikanaji wa chochote. Lakini season hii Gamondi ana Yao ambaye amechangia takriban upatikanaji wa magoli 7-8. Upande wa pili pia ana Lomalisa ambaye bado ana yule Kibabage ambaye ana attack vizuri sana. Kwa hiyo depth ya kikosi na ubora wa kikosi ambacho alikuwa nacho alichonacho Gamondi ni kubwa sana. Nabi naamini alitumia nguvu kubwa sana kupata hichi ambacho alichokipata, lakini kwenye first 11 kabisa kulikuwa kuna average players wengi sana kuanzia Kisinda, Moloko, yani wachezaji wawili ambao wote hawezi kupata namba kwenye kikosi hichi cha Gamondi. Yupo Kibwana ambaye alikuwa anapata namba kikosi kile cha Nabi, kikosi hichi hapati. Kwa hiyo hichi kikosi ambacho alichonacho Gamondi kiasi fulani nacho kimemsaidia kuonekana Yanga imeperform kwa ngazi ya juu zaidi kulinganisha na
Na mimi hapo niongeze kitu na ni swali kwenu nyinyi. Tumeona Nabi tulimpa maua yake ya kutosha. Leo Gamondi tunampa maua yake ya kutosha. Ikitokea Gamondi kaondoka, labda kapata ofa nyingine huko na mkataba hajasaini, kwa uwezo wa jicho la kuangalia eneo la ufundishaji kwa maana ya makocha, kwa watu ambao wanahusika na eneo la Yanga pale, labda scout na vitu vingine, unaona Yanga itatetereka au atapatikana mbadala na tutakuja kuongea haya tunaongea kwa kocha anayekuja?
Yanga sehemu ya kwanza ambayo wamefanikiwa ni kuwa na uongozi sahihi. Unajua unapokuwa na uongozi sahihi haijalishi hata walimu wangapi watapishana, kwa sababu nyinyi mnapokuwa sahihi kwenye eneo la juu mnajua nini mnataka uwanjani.
Hiyo ndio sehemu ya kwanza.
Kwa hiyo kama mnajua nini mnataka uwanjani kulingana na aina ya wachezaji mlionao, mnajua pia nani anafaa kuwasimamia wale. Yaani kwamba mkishajua nini mnakitaka uwanjani, hata mtu sahihi wa kuwasimamia wale wachezaji nyinyi mnakuwa tayari mshamjua. Kwa hiyo hata ule mpishano wa walimu kwa changamoto moja ama nyingine ambayo itatokea haiwezi kuwa tatizo kwa upande wangu. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambayo inanifanya mimi niseme kwamba Yanga wataendelea kuwa imara ni uongozi. Ingekuwa kuna mabadiliko kwenye eneo hilo, nafikiri mjadala hapo ungekuwa tofauti.
Kwa mfumo sahihi walioweka Yanga unafanya wawe salama.
Unaruhusu mabadiliko ya walimu yaweze kufanyika bila ya kuwa na shida kwenye namna ambavyo timu inaweza kuperform. Lakini mimi pia nirudi kwenye hoja ambayo nilisikia kwa